Yuda alipokea ushirika ule wakati moyo wake ni mbovu. Kama mwalimu wa asubuhi aliweza kufundisha juu ya rehema, hakuwa ameomba rehema, na Yesu akamsema waziwazi kabisa kwamba mmoja wenu atanisaliti, na akamwambia yule nitakayemega mkate na kumpa, huyo ndiye atakayenisaliti. Na baada ya kumaliza ile meza Bwana, Yuda alitoweka ghafla, na alipokuwa anarudi alikuja na maadui, maana moyoni mwake kulijaa uovu mwingi sana. Lakini Yesu alipokuwa na wanafunzi wake akiwaandalia ile meza au chakula cha mwisho, the Lord's Supper, mara nyingi inaitwa Lord's Supper au chakula cha usiku. Ilikuwa dina ya kipekee sana ile ambayo Yesu aliifanya kwa siku hiyo. Kuna matukio mawili ambayo yalifanyika. Unajua, tuna maagizo mawili au matatu. Sisi kama Church of God tunafuata maagizo matatu. Maagizo yote haya Yesu aliyatoa siku amekaribia kifo chake. La kwanza ni lile ambalo baada ya kufuka akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminiye na kubatizwa ataokoka, nanyi mtawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kubatiza ni agizo ambalo lilitoa mwishoni kabisa akiwa ametoka kwenye ufufuo wake. Lakini kabla pale kuna maagizo mawili aliyafanya. La kwanza ni ile meza Bwana aliyoiandaa, the Lord's Supper. Alikuwa ameiandaa vizuri meza ya Bwana, na alipokuwa ameiandaa ile meza akawaambia kwamba mkate huu na kikombe hiki ni ukumbusho wa kifo changu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Kwa namna moja au nyingine ni kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana, tunapokuwa katika mkate na kikombe, tunakumbuka mauti ya Yesu Kristo na ufufuo wake. Lakini pia baada ya pale, baada ya kula, aliinuka akajifunga vazi lake, na baadaye akawa na beseni la maji, akaanza kuwanawisha wanafunzi wake miguu yao. Na walipokuwa na wanawisha miguu yao, alipofika kwa Petro, Petro akasema, Bwana, hauwezi wewe kuninawisha miguu yangu. Kwa nini? Petro alijua huyu ni Bwana mkubwa ambaye sisi ndio tunapaswa tumnawishe miguu, maana ilikuwa ni sheria ya wakati huo kwamba yule ambaye ni mtumwa ndiye alikuwa amnawishe bwana wake miguu. Lakini Yesu akamwambia kwamba kama sitafanya kwako, basi hauko ushirika na mimi. Petro akasema, Bwana, si miguu tu, hata mwili. Akasema, umeshaoga, unastahili kunawa tu miguu. Na ukiendelea katika sura ile ya 13 Yohana anakuambia kwamba akatoa agizo akasema, mimi ni mwalimu wenu na mnaniita mwalimu, heri mkifanya haya ninayowaambia. Lakini kwa siku za leo, kwa sababu ustaarabu umekuwa mwingi sana kuliko neno la Mungu, watu hawafanyi zoezi hilo, hawafanyi zoezi hilo. Lakini kwenye kanuni zetu za kanisa Church of God, World Missions, kwenye mafundisho yetu tunalo agizo la tatu ambalo tutalifanya. Na tutafanya hilo, lakini kuna siku tutalifanya na baraka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini napenda leo niongelee juu ya nguvu ya damu ya Yesu. Ifahamu nguvu ya damu ya Yesu. Hilo ndio somo ambalo tutaliongelea leo. Yesu Kristo alimwaga damu yake kwa ajili ya ukombozi wetu. Tumekombolewa na damu ya Yesu. Hiyo tunasoma katika Efeso 1:7 inasema kwamba katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Msamaha wetu unapatikana katika damu ya Yesu. Ukisoma Kolosai sura ya kwanza Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 20 inasema kwamba na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Hiyo yote inazungumzia kwamba yeye hufanya upatanisho na huweza kuleta amani kupitia damu ya Yesu Kristo. Lakini pia Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 inasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na waa, yani ya Kristo. Hiyo ndio damu pekee ambayo inatutakasa na kutusafisha. Lakini pia ukisoma katika Ufunuo 5 mstari wa 9, Ufunuo 5:9 inatuambia, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Katika sura hii ya 5 tunakutana na kitabu ambacho kilishindwa mtu kukifungua. Kilikuwa ni kitabu kizito, hata malaika wa kuweza hata kukitazama haikuwezekana. Lakini damu ya Yesu Kristo, yeye ambaye alichinjwa tangu misingi ya dunia kuwekwa, akaja ndiye aliyeweza kukifungua kile kitabu katika kitabu cha Ufunuo, na baadaye ndio inafuata mihuri inayotokea pale kwenye kitabu hicho cha Ufunuo. Juu nazungumzia juu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inaongea. Wapendwa, damu inaongea. Damu ina sauti. Damu inanena, yani ina uwezo wa kuongea. Hii damu, damu yote hata ya kwako. Yule mtu ambaye aliua mtu, ndio maana wengi huwa wanaishia kwa vichaa, kwa sababu ile damu haiendi bure, inaongea. Tunathibitisha hili katika Waebrania 12 mstari 24. Waebrania 12 mstari 24 inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Hii inanena. Kwa hiyo hata damu ya Habili ilinena. Damu ya Habili iliongea. Maana Mungu akasema, tazama damu ya Habili, anamwambia Kaini, inanililia. Kwa damu inalia, damu inaongea, damu inafanya. Damu ya Kristo humshinda shetani. Ukisoma katika Ufunuo 12 mstari wa 11 anasema, nao wakamshinda kwa damu na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa damu inaongea, damu inanena. Tuangalie tabia za damu. Damu ina tabia zake. Damu ina uhai ndani yake. Yaani ndani ya damu kuna uhai, na ndio maana Mungu amewazuia. Ukiangalia kuanzia Agano la Kale mwanzo, wakati Mungu amewaruhusu watu kula vyakula na nyama, aliwaambia vyote mnaweza kula, lakini msile damu, maana mkila damu huo ni uhai wa huyo mnyama. Na ilitolewa amri hiyo kabla ya Torati, na ikaendelea mpaka wakati wa Torati, na ikaendelea mpaka wakati wa Agano Jipya, wakati ambapo watu walitumwa kwenda kwa mataifa, wakaleta taarifa ya mataifa, na hao mitume walipokaa kikao chao wakawaambia wajiepushe na damu. Damu ina uhai ndani yake, na hili tunalithibitisha katika kitabu cha Walawi 17 mstari wa 11. Inasema, kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu, kwani ni hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa sababu ya nafsi. Ni damu peke yake yenye nguvu ya kuitakasa nafsi. Ni damu peke yake yenye nguvu ya kuosha nafsi yako, damu ya Yesu Kristo.
Wakati mwingine tunapokwenda kushiriki hii meza ya Bwana au ushirika mtakatifu, kuna mambo ambayo yako kwenye nafsi yako yameshindwa kuondoka, yameshindwa kutoka. Na kuambia hivi, utakaposhiriki baada ya kujitakasa meza ya Bwana, mkate huu na kunywa kikombe hiki, kwa imani ya damu ya Yesu itatakasa nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wewe pekee inaweza kutakasa. Hatusemi hii tunaenda kutumia ni damu halisi ya Yesu. Hii ni alama. Hii ni alama ya kuwakilisha ile damu iliyomwagika msalabani pa Yesu. Katika Mwanzo 9 mstari wa 4 na wa 5. Mwanzo 9 mstari wa 4 na wa 5 inasema, bali nyama pamoja na uhai, yani damu yake, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka, na kwa mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Hawa ni wale ambao wanamwaga damu. Kuna mabinti wengi sana wanabeba mimba alafu wanamwaga damu kwa kuua vile viumbe au kutoa mimba. Hiyo ni damu inaongea na inalia. Ni vyema sana, mara nyingi sana watu wengi sana wamekuwa katika hali nzito sana maishani mwao kwa sababu walianza vibaya katika ndoa zao. Na wengine mabinti wamefikia mahali wakaolewa na kukosa watoto kwa sababu walitoa mimba wakati wa mwanzo. Na kuna wengine ambao wameshindwa kuolewa kwa sababu damu zao zile walizozitoa zinalia. Kwa ni vizuri sana kujihadhari. Anaambia damu inaongea, damu inanena, anasema lazima uhai wa damu hiyo utatakwa mikononi mwako. Ni vizuri sana kutubu dhambi hiyo kama uliifanya. Kwa kuwa uhai u ndani ya damu, ndio maana wanasayansi wameshindwa kutengeneza damu. La sivyo wangeweza kutengeneza uhai pia. Wanasayansi wamefanya vitu vingi vikubwa. Angalia ndege anaruka angani au airplane hizi, unaweza kushangaa meli kubwa inatembea baharini, lakini wameshindwa kutengeneza uhai wa mtu na wameshindwa kutengeneza damu, mpaka wanaagiza watu kwenda kutoa damu kuongezea wengine damu. Kweli kuna dawa za jitahidi kufanya hivyo, lakini haziwezi kuongezea mtu damu ambaye amepata ajali, damu yote ikatoka mwilini, alafu wampe vidonge damu ije. Haiwezekani, mpaka apatikane mtu mwingine wa kutoa damu ampatie yule mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana, hiyo tabia ya damu. Lakini damu inaweza kulia na inaweza kulaani pia. Damu inaweza kulia na inaweza kulaani pia. Mwanzo 4:10 inasema, akasema umefanya nini? Hapa ni Mungu anaongea na Kaini. Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Hapa Mungu anamwambia kwamba sauti ya damu ya nduguyo inanililia. Kwa hiyo Mungu alisikia sauti ya damu ya Habili ikilalamika na kusema, Mungu, nimeuawa bila sababu. Ilikuwa inasema kwa habari, nimeuawa bila sababu. Sikumkosea kaka yangu, sikustahili kufa, sikustahili kuuawa hivi kinyama, sikustahili kuchinjwa, sikustahili kuuawa kinamna hii. Damu inalia mbele za Mungu na akaisikia. Yawezekana uliwahi kumwaga damu ya mtu kwa kujua au kutokujua. Damu hiyo inalia hata sasa. Kama ulifanya hivyo, ni vyema kutubu kabisa. Yawezekana uliwahi kutoa ujauzito kipindi fulani. Yawezekana ulishiriki kumpa binti ujauzito na wewe ukatoa fedha ili afanye abortion, yani kutoa mimba. Hiyo damu inalia. Kuna vijana wengi ambao wamebandika mabinti mimba na baadaye wanatoa pesa kwenda kutoa zile mimba. Hiyo damu inalia. Damu zote hizo zinalia hata leo. Yawezekana ulikuwa na cheo na ukakitumia hicho cheo kwa namna ambayo mtu fulani alipoteza maisha yake kwa sababu yake. Damu ile inalia hata leo. Kuna watu ambao kwa kutaka vyeo wanaua wenzao ili waweze kupata vile vyeo. Damu hiyo inalia hata leo, kwa sababu ulimwaga damu ambayo Mungu alisema nitaitaka. Katika Mwanzo 4 mstari wa 11 na wa 12, Mwanzo 4:11 na 12 inasema hivi: basi Umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Huyu ni Kaini aliyemuua ndugu yake Habili, anaambiwa habari hizi. Yamkini zipo laana zinaendelea kukupata wewe kwa sababu ya damu ya aina hii. Kuna wengi wanapata laana zinaendelea kuwasumbua na kuwatesa kwa sababu ya damu za namna hii ambazo zinatokea. Hilo ni tatizo. Damu ina uwezo wa kufuatilia, yaani ina uwezo damu ya kufuatilia. Kama mtu hajaokoka na kuoshwa na damu ya Yesu, damu hufuatilia. Damu yaweza kufuatilia kutoka ukoo mmoja hadi mwingine, familia moja hadi nyingine, kizazi kimoja hadi kingine, na hata taifa moja hadi jingine. Taifa linamwaga damu, damu ya ufuatilia. Mtu anayetawala na kuua watu au kunyonga watu, hiyo damu hufuatilia. Watu ambao wanafanya vitu kama hivyo, wengi wanaajiriwa na majambazi kuua watu, damu hiyo inamfuatilia aliyeua na aliyemtuma huyo mtu. Damu inafuatilia, na ndio maana unakuta kwamba kuna laana zingine zinafuatilia toka ukoo hata ukoo. Kama ukoo huo kulikuwa na uuaji wa watu, hiyo damu kama hajaokoka na kutakaswa na damu ya Yesu Kristo aliye hai, hiyo damu huwa inafuatilia. Hiyo damu inakwenda kizazi hata kizazi, na wakati mwingine hiyo damu huenda taifa hata zaidi taifa. Kama taifa lilijaa mauaji, hiyo damu hufuatilia pia, inakwenda kizazi hata kizazi, taifa hata taifa, nchi hata nchi. Damu huwa inafuatilia. Hiyo tunasoma Mathayo 27 mstari 24. Mathayo 27:24 inasema, basi Pilato alipoona kuwa haifai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu, katika damu ya mtu huyu, sina hatia katika damu ya mtu huyu. Yesu sasa wakati huo amefikishwa kwa Pilato. Pilato alipokosa akupata kosa kwa Yesu, akaagiza maji aletwe anawe, maana hana hatia juu ya mtu huyo. Lakini pamoja na hivyo, mpaka leo tunasema alimuua Yesu kwa kumtoa ateswe. Akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu, mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe. Unaona, alitambua kwamba hiyo damu, akaona hao watu wamekazana, au wawe au wawe. Sasa mimi kwa mtu huyu mwenye haki sioni tatizo la kuuawa kwake, na yawacha mikononi mwenu wenyewe, nipatieni maji mimi ninawe hii damu isinifuatilie, maana damu inafuatilia. Kwa damu yake mwenyewe Yesu aliingia mara moja tu katika patakatifu. Ndio maana sisi tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu, yaani uwepo wa Mungu katika roho. Tuna uwezo wa kuingia katika uwepo wa Mungu. Wakati wa kwanza alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu. Hakuna kuhani ambaye angeweza kuingia patakatifu pa patakatifu bila damu. Na alipokuwa akiingia pale, huyu kuhani mkuu alifungwa kamba mguuni, ili kwamba kama atakufa wamkokote huo mzoga wautoe. Na wakati wote alikuwa na kengele miguuni, akitembea zalia kwengele kwengele, wanajua yuko hai, maana ameingia mahali ambapo ni pahatari. Alafu haendi kwenda mikono mitupu, anakwenda kwa damu ya dhabihu. Na anapoenda kwa hiyo damu amefungwa mguu, wakivuta vuta sikia hasemi kitu hiki hakitokei, mtikisiko hakuna, wanakokota, maana hakuna atakayeingia huko isipokuwa kuhani mkuu tena. Ndipo anachagua kuhani mwingine wa kushika nafasi yake. Kwa hiyo ilikuwa ni hatari sana, lakini damu ya Yesu imetuwezesha sisi kuingia patakatifu patakatifu, na ndio maana lile pazia la hekalu likapasuka vipande viwili, hakukuwepo kinga mtu tena kwenda mbinguni moja kwa moja. Haleluya! Tukawa na uwezo, tukawa na access ya kumwendea Bwana, tukawa na nguvu ya kumwendea Bwana. Hatuhitaji mwingine atuombee, hatuhitaji mwingine atusalie. Sisi wenyewe, wewe mwenyewe unayo mamlaka ya kwenda kwenye kiti cha enzi kwa ujasiri kupitia Ni damu ya Yesu inatupatia nguvu, ni damu ya Yesu inatupatia uweza, ni damu ya Yesu inatuweka huru. Damu ya Yesu. Hapa kwa nini tunasema hivi? Waebrania 9:12 inatuambia, Waebrania 9:12, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Na pia 10 mstari 19 sema, basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Yesu. Tuna ujasiri, tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu. Tuna ujasiri ya kuingia kwenye uwepo wa Mungu. Tuna ujasiri wa kukutana na Bwana. Tuna ujasiri wa kwenda kwa maombi yenye nguvu, maana damu ya Yesu Kristo imetuweka huru. Haleluya. Ukisoma Matendo 20 mstari 28, Matendo 20:28 nasema kwamba jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilonunua kwa damu yake mwenyewe. Hapa ni watumishi wa Mungu wanaambiwa kulitunza kundi la Mungu kwa uaminifu, maana sio mali yao. Wanashangaa watu wanaona washirika ni mali yao, kwamba mtu ni mali yake, anaona kanisa ni mali yake. Sina kanisa, kanisa la Mungu. Haleluya. Ananiambia na mimi anaagiza niwachunge vizuri, na ndio maana wakati mwingine naona nikawa mkali, kwa sababu nataka uone mbingu, nataka uingie mbinguni. Sitaki kukulea nyanya nyanya alafu ikose mbingu, sitaki kukulea legelege alafu ikose mbingu. Nitatoa habari, nitatoa taarifa. Kwa hiyo naambia lichungeni kundi lililo ndani yenu kwa uangalifu mkubwa, maana lilinunuliwa kwa damu ya thamani. Kwa anapofanya kazi ya uchungaji ninakuwa makini sana, ili nisimpoteze hata mmoja kwa uzembe wangu, ili watu hao nikanawe damu yao mikononi mwangu. Bwana asifiwe. Damu ya Yesu hufunika. Damu ya Yesu humshinda shetani na mapepo yake pamoja na majini. Tunamshinda kwa damu ya mwana-kondoo wa Mungu, kama tunavyosoma katika kitabu cha Ufunuo 12:11. Hiyo damu ya Yesu ina uwezo, ina mamlaka ya kuyashinda mapepo, ina mamlaka ya kushinda milango ya kuzimu. Kama hii damu ya Yesu ilikifungua kile kitabu kilikuwa kizito cha Ufunuo sura ya 5, na kuambia kwanza, damu ya Yesu popote utakapoingia patafunguka kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ina mamlaka ya kufungua, ina mamlaka ya kufunika, ina mamlaka ya kuondoa, ina mamlaka ya kukinga, ina mamlaka ya kulinda, ina mamlaka ya kutia nguvu. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea. Damu ya Yesu husafisha dhambi, inatakasa kabisa. Hakuna kitu kingine kinachoweza kusafisha dhambi isipokuwa damu ya Yesu. Inawalinda walio katika Kristo. Ilimshinda shetani, na hata sasa damu ya Yesu ni kiboko yake shetani na maajenti wake. Damu ya Yesu. Damu ina alama, alama ya ushirika mtakatifu. Tunapokuja kwenye ushirika mtakatifu tunaleta alama ya damu ya Yesu. Kuna dini zingine ambazo ule mkate wanaita kabisa is the real the body of Christ. Sisi hatuamini hilo kwamba ile mkate hakika ni halisi, is the literal blood or the bread of Jesus or the, hatuamini hilo. Sisi tunaamini kwamba ile ni emblem, au tunaweza kusema ni mfano au ni alama. Tunaposhiriki mkate na mwili wa Kristo ni alama ya kumkumbuka Yesu pale msalabani. Lakini hatuwezi kuombea pale kusema huu sasa ndio mwili, huu ndio mkate wenyewe, au ndio mwili au damu yenyewe. Hii ni alama. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka niongee juu ya Kupitia ushirika mtakatifu. Nguvu ya damu ya Yesu imekuandalia kila kitu unachohitaji katika maisha ya ushindi, ikiwa ni pamoja na ukombozi. Katika ukombozi kuna nguvu fulani. Tunapokwenda kushiriki meza ya Bwana, tunapokwenda kufanya zoezi la kumkumbuka Yesu, tunazidi kuongeza ukombozi katika maisha yetu, tunazidi kukumbuka ushindi katika maisha yetu, tunazidi kujiweka mahali salama katika maisha yetu juu ya ukombozi, maana damu na nguvu ya ukombozi. Hiyo namba moja. Ya pili, inatupatia ushirika. Tunamega mkate mmoja, tunakinywa kikombe kimoja. Leo hatufanyi hivyo. Zamani kwa kwamba tulikuwa tunachukua kikombe kimoja alafu na mkate mmoja, kwa hiyo mnamega huo mkate huo mmoja na kikombe kimoja. Lakini leo kikombe ni kimoja, maana mnapokigawa kwenye vikombe vidogo vidogo vimetoka kwenye kombe kubwa. Kwa bado ni kikombe kimoja hicho hicho, ila tumeboresha zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunakuwa na ushirika tunaposhirikiana kwenye beseni moja vikombe, tunaposhirikiana katika mkate, tunakuwa na ushirika. Na pia wakati ukitumia utaomba kwa nguvu zote, utamshukuru Mungu alivyofanya na kumwombea wengine. Inatupa ushirika. Lakini pia katika meza ya Bwana au katika damu ya Yesu kuna uponyaji. Tutaangalia tunapoendelea pale. Kuna uponyaji pia. Biblia inatuambia kwa kupigwa kwake wote mliponywa. Kwa kupigwa kwake mliponywa. Kwa maana hiyo Yesu alipokuja kufa msalabani, hatua ya kwanza alitukomboa kutoka kwenye dhambi. Lakini ya pili, kwa kupigwa kwake ile damu iliyomwagika, aliyochubuliwa, alipopigwa mjeledi, damu iliyotiririka ilituponya magonjwa yetu. Na nakwambia kwamba ukienda kupokea leo hii damu kuwakilisha ile ya msalaba wa Yesu, kwamba kwa damu ya Yesu Kristo alifanya kitu, na kwamba katika maisha yako ya kiroho itafanyika kitu. Anaponya kiroho na anaponya kimwili pia leo. Haleluya. Na ndio umuhimu wa ushirika mtakatifu. Kwa sababu wengine hapa leo baada ya kupokea meza ya Bwana, baada ya kupokea mkate huu na kikombe hiki, maisha yenu yatabadilika. Hata kama kuna magonjwa yataondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Maana tunakumbuka Kalvari. Haleluya. Alafu la nne, tunapata ushirika na Mungu. Maana hii damu ndio inatupatanisha na Mungu. Bila damu hatungekuwa karibu na Mungu. Nani angemkaribia Mungu akaishi? Hakuna. Lakini damu inatufanya tuwe na ushirika na Mungu. Lakini la tano, ina mamlaka dhidi ya shetani. Ina mamlaka dhidi ya shetani. Shetani akija ukiapply, ukiambia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa jina ondoka, alafu nyumba yako ukaizungusha nguvu ya damu ya Yesu, nakwambia hakuna kitakachofanyika kwako, maana Yesu yupo kufanya kazi kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu chochote kilichotokea kuanzia mwanzo hadi Ufunuo pasipo damu. Adamu alivikwa mavazi ili kufunikwa uchi, aibu yake ya kimwili na kiroho kwa ajili ya kumwagika damu. Unakumbuka Adamu na Hawa walipotenda dhambi walijificha. Mungu anakuja anamuuliza Adamu, Adamu, uko wapi? Adamu anasema, Bwana, nilipoisikia sauti yako nikaogopa, nikajificha. Kwa nini umejificha? Yalikuwa maswali mengi sana yalitoka kwa Adamu. Lakini Mungu akaelewa wamekosea hawa. Alijificha kwa nini? Kwa sababu uchi wake wa rohoni ndio namba 1. Ulikuwa wazi. Hawezi kukutana na Mungu tena. Alijiona siwezi kwenda kwenye uwepo wa Mungu tena. Mtu anapotenda dhambi anakuwa mbali na Mungu. Mtu anaishi dhambini anakuwa mbali na uwepo wa Mungu, maana ndani yake kuna hukumu, ndani yake yuko uchi. Alichokifanya Mungu, ilibidi damu imwagike kwa mara ya kwanza kumfunika Adamu dhambi yake ndani, moyo wake, nafsi yake iliyokuwa inaona aibu kukutana Mungu ikafunikwa kwa damu ya Yesu. Lakini pia uchi wa nje akaufunika kwa ngozi. Adamu kwa mara ya kwanza akaanza kuvaa ngozi. Haleluya. Lakini pili, sadaka ya Habili ilipata kibali kutokana na damu, kutokana na damu. Sadaka ya Kaini ilikataliwa kwa sababu ilikuwa kazi ya mikono yake. Sadaka hiyo haikuwa na damu.
Mara nyingi wao wanasema wahubiri wenzangu wametumia mstari huo sana sana kwa ajili ya kutolea sadaka, ambavyo mistari iko mingi sana kwa ajili ya sadaka. Hiyo pale sadaka matoleo mema, nasema naona Habili alitoa vilivyonona, akatoa wanyama walionona nona sana, Kaini yeye akaleta vilivyokonea na konea. Hivi wewe fikiria, leo mimi nilete ni matunda yaliyokonda, kesho nilete tena mahindi yaliyokonda, na muona mwenzako na vinono na niona barikiwa. Kwa nini nisifanye kama nilivyofanya yeye? Nilete na kuambia hivi, hata kama Kaini angeleta mahindi mazuri sana, sadaka isingekubaliwa. Hata kama angeleta vingi sana, sadaka yake isingekubaliwa. Siri yake nini hapa? Siri ya Habili, yeye alitoa kazi sio mikono yake, maana mnyama si mikono yake. Kaini akaleta kazi yake mikono ya kulima, na haikuwa na damu. Sadaka Habili ilikuwa na damu. Hao watu wawili hao. Unajua Adamu alianza kutunza bustani akalima. Kaini akashika mambo ya kulima. Habili akashika uchungaji. Aliangalia ni nini ambacho kilileta upatanisho kati ya baba yake na Mungu. Akajua Mungu Baba alichinja mnyama akafunika, na damu ilipomwagika alifunika uchi wake. Sasa alipokuwa anatoa sadaka yake kwenye madhabahu, alipokuwa anamchinja yule mnyama, damu inamwagika inafunika dhambi zake. Lakini Habili kwa kuwa anatoa matunda tu, hakuna damu. Mungu anaposhuka kuwatembelea, anaposhuka kuwatazama, anapoangalia Habili, anakuta amefunikwa kwa damu, amefunikwa makosa yake yote, anapata kibali kwa Mungu. Anapokuja kwa Kaini, anakuta yuko uchi, hasira inaanguka puu kwake. Kaini analalamika, ambia kama ukitenda mema Habili Kaini hautabarikiwa, tenda mema. Hakujua siri hii. Na hata sasa ngoja nikwambie, kuna watu ambao wako, kuna mataifa yamegawanyika pande mbili. Kuna ukoo wa Kaini, kuna ukoo wa Habili. Ukoo wa Habili unaamini damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika na itawapeleka mbinguni. Ukoo wa Kaini hawaitaki damu ya Yesu Kristo, wanaamini kazi zao njema za mikono yao. Ukimjengea Mungu wako nyumba nzuri, ibada ya kuabudia pazuri, utaenda moja moja kwa kibali. Ukifanya mambo mema, ule upendo, kuangalia wengine, kuwatunza yatima, unaenda mbinguni. No, hizo ni kazi za mikono. La kwanza ni damu ya Yesu Kristo. La kwanza lazima uokoke na uoshwe kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Hiyo ndio Habili huyo. Tuko upande wa Habili, tunaiamini damu ya Yesu Kristo takasayo, damu ya Yesu Kristo pale msalabani. Haleluya! Na ndio ilikuwa tofauti ya sadaka ya Habili na sadaka ya Kaini. Kaini akaleta mazao, Habili akaleta mnyama, na damu ya Habili, ya mnyama Habili ikamfunika dhambi zake, ikafunika, akapata kibali kwa Mungu. Kaini na matendo yake mema akakosa kibali. Hatuendi mbinguni kwa sababu matendo mema. Faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Faith is a grace without anything, or plus nothing. Grace plus nothing. Bwana asifiwe. Maana yake ni kwamba imani au salvation is a grace plus nothing. Yaani wokovu wetu ni imani bila kuongezea kitu kingine chochote kile. Yaani ni neema bila kuongezea kitu chochote kile. Na ndio maana wahubiri wengi walichanganya Mathayo 25. Anaposema nilikuwa na njaa mkanilisha, nilikuwa na kiu mkaninywesha, nilikuwa na sina mavazi mkanivika, njooni mkono wa kuume. Nakwambia hiyo sio yetu. Unaposoma maandiko lazima ufanye exegetical, usome hermeneutics. Hallelujah. Lazima uchimbue vizuri, ujue andiko hili liliandikwa kwa kina nani na liliandikwa lini na litatokea lini. Eneo hilo la Mathayo 25 sio Ni wakati ambapo kanisa limenyakuliwa na Yesu anarudi kutawala mara ya pili duniani, ama atakuja akitua katika ardhi hii, anafanya hukumu wale wote walipitia dhiki kuu. Maana baada ya kanisa kunyakuliwa, watu wote watakaookoka ni wale ambao wataokoka kwa matendo yao. Unatenda jema ndio upate uzima, unatenda jema ndio uokolewe, unatunza watu ndio uokolewe. Lakini sasa sio hivyo, hatutendi mema ili tuokoke, bali ni kwa neema ya Mungu aliye hai. Haleluya. Lazima ujue wakati gani leo ilikuwa inaandikwa kwa kina nani. Sasa wengine pale wanahubiria hapo kwenye utoaji. No. Yeye tuhusu. Inahusu Israeli kipindi hicho. Kanisa imeshanyakuliwa. Linarudi kuja kutawala ulimwenguni. Ndipo kutakuwepo, tunapoendelea kusoma kitabu cha Ufunuo, kutakuwepo na mwezi mzima, 30 days, siku 30, kitabu cha Danieli, ambacho Yesu anaseti ufalme wake, anaseti utawala wake siku 30, alafu kuna siku 15. Kuna mambo mengi kujifunza pale. Lakini hizo siku ndipo ambapo atawatenganisha sasa wale ambao hawakutenda mema kwa matendo. Maana sasa hivi ni kwa neema, hatufanye mema ili tuokoke, lakini kipindi cha dhiki ile utatenda mema ndio uokoke. Ndio wakati huo. Nisiende huko maana siko kwenye somo la hermeneutics, lakini ni jambo vyema kulifahamu. Bwana asifiwe sana. Kwa damu ya Habili ilipata kibali, ya Kaini ikakataliwa. Lakini pia Nuhu alizuia gharika lingine lisitokee kwa dhabihu ya damu. Ukisoma katika Mwanzo 8:20 mpaka 21, neno la Mungu linasema, Mwanzo 8:20 na 21, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitaipiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Anasema hatafanya tena gharika. Lakini kwa sababu gani? Huyu Nuhu alitoa dhabihu, na dhabihu alitoa madhabahuni, alimwaga damu, na Mungu akaiona damu. Kitu kingine cha nne, Ibrahimu kila alipoenda alijenga madhabahu na kutoa sadaka. Kila alipofika alijenga madhabahu na kutoa sadaka. Hakuna mahali ambapo alienda Ibrahimu asitoe sadaka. Kipindi hicho kulikuwa na wafukia visima, Wafilisti walipokuwa wakichimba visima wanafukia, lakini wakati wa Ibrahimu hakuna mfukia visima aliyeweza kumfukia kisima cha Ibrahimu, kwa sababu alikuwa chini ya uwepo wa Mungu akitoa sadaka zao katika dhabihu. Kwa alikuwa anatoa damu, na ilikuwa na maana sana kipindi hicho. Hiyo ndio tunasoma, inasema kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli, kulikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa magharibi mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Kwa ili kuliitia jina la Bwana alitoa dhabihu, alitoa damu. Pia Isaka alimjengea Bwana madhabahu. Tunasoma hiyo katika Mwanzo 26 mstari wa 24 na 25. Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Akajenga madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Akapiga hema yake huko, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Huyo ni Isaka. Nazungumzia juu ya damu ya Yesu. Musa na Israeli waliwezeshwa na damu kutoka mikononi mwa Farao. Wakati ambapo Farao aliamua kwamba wasiende, Mungu alileta adhabu kwamba wazaliwa wa kwanza wote wa nchi ile, haijalishi Mwisraeli, haijalishi Misri, wazaliwa wa kwanza wote watakufa. Lakini ufumbuzi mmoja tu kwamba wale ambao watachinja mwana-kondoo na kuoka nyama yake na damu zake paka katika nyumba ya milango, malaika atakapokuja, atakapoiona hiyo damu, hata udhuru, hataingia katika nyumba hiyo, ataruka juu. Ndio maana inakuja Passover, Ikatokea pale Pasaka ya kwanza ambayo ilitokea mwezi wa kwanza, ikaitwa mwezi wa kwanza kwa taifa la Kiyahudi. Passover, Pasaka, yani kuruka juu. Anaruka na hapa, anakuta hakuna damu, anaua. Anakifika kwa Israeli anaruka juu kwa kuiona damu. Na hiyo walipokufa wazaliwa wote wa kwanza wa Misri, Farao akaona hapa pamekuwa pagumu. Watu wakasema, wewe Farao, tutakupiga sasa. Kwa nini unang'ang'ania watu hawa? Angalia wameanza kufa wazaliwa wa kwanza, atafuata mwingine, tutaishiwa watoto Farao. Farao akasema, Musa, ondoka, nenda chukua. Walikuwa wamekatazwa kwa ng'ombe, kwa watoto, kwa kila kitu cha kuchukua. Na wakati ndio Israeli wakatoka kwa maringo, wakatoka kwa kujidai, wakasema hatutoki hivi hivi, tunatoka na mali, lazima mtupatie mali ndio tutoke. Wao wakalinga. Haleluya! Ukiwa na Yesu atembea kwa maringo, ukiwa na damu ya Yesu atembea kwa maringo, hauogopi lolote, hata mapepo hayakuwezi. Unasimama kama mwanamke wa Mungu, unasimama kama mwanaume wa Mungu. Haleluya! Wakasema Farao, hatutoki kitoto, hatutatoka kitoto, tunataka mali, tunataka dhahabu, tunataka fedha. Wakadai vitu na wakapewa, wapeni, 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 wakapewa. Haleluya! Na ndio maana hata alipokuwa jangwani, Mungu alipoomba sadaka ulikuwa nayo, alipoomba pesa ulikuwa nazo, alipoomba dhahabu ulikuwa nazo, walitoka nazo kule Misri wakabeba. Haleluya, haleluya! Wakatoka kwa maringo. Haleluya! Shetani kukamata wamwambia, natoka kwa maringo, natembea kwa maringo na Yesu mwenye ushindi, hauniwezi kitu. Akikuambia mchawi kwamba hautaishi, mwambia sikiliza, ukituma mapepo yatakurudia mwenyewe, yatakunyanga mwenyewe, maana hapa ni kisiki kisikotikisika, maana niko ndani ya Yesu. Haleluya! Niko chini ya mwamba, sitikisiki, siogopi, maana Yesu ni mwamba wangu. Haleluya! Sasa mtu anahama nyumba ya kupanga eti kwa sababu kuna wachawi hapa jamani, pamelemea kila siku nakabwa koo, hali ni hame. Anataka kuhama wewe au mchawi? Aya, hujajua tu uwezo wako. Sasa kama umejenga nyumba na wachawi wakajenga karibu na wewe, utaihama nyumba yako? Nasema siondoki huko. Haleluya! Mahali popote ambapo mtu wa Mungu alifika, kama kulikuwa na waganga kuna mahali ambapo kwetu kule kulikuwa na waganga walihama, maana kila ulipokuwa unatabiri tabia hauendi. Network zikakata. Naingia katika pale usiku, naenda natembea usiku, sinaenda natembea nazunguka, network katika, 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 network katika. Haleluya! Ukija asubuhi mganga piga ramli haiendi, fanya hiki haiendi. Sasa kukaa na walokole ni shida, mimi nahama, naambia hama mchana mchana. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya. Sikiza nikwambie, kuna mahali unaweza ukakaa mtu wa Mungu, nyumba isiyokaliwa na watu. Kuna mtumishi mmoja alienda mahali anatafuta nyumba hapati, wakamwambia nyumba hii iko hapa, hawakai wapangaji, walikaa kuna joka kubwa liko humo ndani linakuja, wanakaa siku moja wanaondoka. Anasema hiyo ndio naitaka. Hey, ukipanga mbona wanaua watoto, hiyo ndio naitaka. Haleluya. Akaenda akapanga, akamsikilizia, tutaona. Ile joka linakuja usiku, naambia wewe, nakwambia rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Likapiga bao tano hilo, likaenda. Akaenda kunauli pale. Alafu anaambia ukikaa hata kodi hutalipa. Hakuendelea kulipa. Mtu wa Mungu akajinafasi. Akajinafasi. Maana ana nguvu ndani yake kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Alipohamia pale alienda kazunguka kwa damu, kwa jina la Yesu nazungusha nguvu ya damu. Kwa jina la Yesu nazungusha nguvu ya damu ya Yesu. Kwa nguvu jina la Yesu kazunguka akamaliza. Sasa akamwambia, unajua wakati mwingine mcholee shetani mstari kwamba shetani will never pass here. That is your end. Hapa usivuke. Asikuwekee mpaka shetani, mwekee wewe. Yana kuwekea mipaka, mwekee wewe. Anapokuja anapata kiwewe. Akituma anamrudia mwenyewe na anampiga mwenyewe.
Kuna mtumishi wa Mungu mmoja yuko hapa Dar es Salaam, alikuwa anaishi kule Temeke kule. Kuna jamaa mmoja akaambiwa hapa hutakaa, na akaambia mimi nakaa. Matokeo yake usiku mmoja akatuma majini yakaja kumnyonga mke wake. Alipoinuka akamwambia, ehe, ni majini yako watuma hapa, hii ni nyumba ya mtumishi wa Mungu. Sasa nawaamuru neno moja, ondokeni mara mmoja, mumwendee yule aliyewatuma mkamfundisha adabu. Yakaondoka fyu. Alipofika akamnyanyua kwenye kitanda, piga chini, akafa pale pale. Kuna kucha asubuhi msiba, watu wa pale wanaheshimu mchungaji, shikamoo. Hata mzee anamsalimu mzee, shikamoo. Na huko ni kijana bado kijana anaheshimu, shikamoo mzee. Kwani kuna nini? Utusamehe baba, tusamehe. Kwa sababu kuna nguvu ya Mungu imetenda kazi. Sema amina. We have power. Hallelujah. Damu ya Yesu inatupatia mamlaka, inatupatia nguvu, inatupatia kutembea kwa maringo. Hallelujah. Tunavuka mipaka kwa damu ya Yesu Kristo, tunashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. Wow. Bwana asifiwe. Nafurahi napoongelea damu ya Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Sema amen. Ni mengi sana, lakini niende niache mengine. Ushirika mtakatifu maana yake nini? Tunaposhiriki meza ya Bwana, faida yake nini tunapata hapa ndani? Nataka niziongelee faida chache. Kwanza, tunapata ukombozi kupitia damu ya Yesu. Kama yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Hiyo ni Waefeso 1:7. Kwa tunapokwenda kwa imani kupokea meza ya Bwana au mkate na kikombe cha Bwana, tunatangaza ukombozi wetu. Tunamtangazia shetani, kama ulivyoshindwa wakati ule kwa damu ya Yesu, hata sasa unashindwa kwa jina la Yesu aliye hai. Kama ulivyoshindwa pale Kalvari, hata sasa unaendelea kushindwa. Enyi maajenti wa kipepo, maajenti ya kimizimu, maajenti ya uganga, unashindwa kwa jina la Yesu kupitia damu yake iliyomwagika msalabani. Tunatangaza ukombozi. Haleluya. Haleluya. Msalaba wa Yesu unatajwa kwa mara ya kwanza katika Biblia. Mwanadamu alipokosa, msalaba uliandaliwa pale pale. Haleluya. Msalaba unatajwa mara ya kwanza katika Mwanzo 3 mstari wa 15. Mwanzo 3 mstari wa 15. Anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Haleluya. Sio uzao wa mwanamume, uzao wa mwanamke ni Yesu Kristo. Huo utamponda shetani kichwa, yeye atamgonga kisigino anapompeleka msalabani. Lakini uwezo ni huu sasa, alipofufua kutoka kwenye kifo. Haleluya. Alikuwa mshindi. Wakaweka mawe mazito kwamba asifuke. Mwanamume usiku wa manane, kaburi likatikisika, likatikisika, jiwe likarushwa kule, akatoka. Wale walinzi wakaanguka chini, hawana habari kama wafu. Hey! There is power. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba pale ndipo shetani amefika kabisa. Lakini jambo la pili la ushirika, tunapata ushirika na Mungu kupitia damu ya Yesu. Tunaposhiriki huu mkate na kikombe, tunatangaza kwamba Bwana, kwa imani sisi tuko ushirika na wewe. Na ndio maana nakwambia siku kama hii, mtu wa Mungu aendaye mbinguni haupaswi kuikosa. Siku kama hii ni siku ya kumtangazia shetani kwamba mimi ni mali ya Yesu. I belong to The Lord. Hallelujah. Unamtangazia kwamba mimi siko upande wako, mimi niko upande wa Mungu. Kwa tunatenda kitendo hiki kwa imani. Kumbuka tunafanya haya mambo kwa imani. Kwa damu ya Yesu natuunganisha kuwa na ushirika. Tunasomaje hapa? Katika Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari 21 inasema hivi: basi ndugu, kwa kuwa tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu kwa damu ya Kristo. Tuna ujasiri wa kupaingia patakatifu. Tuna ujasiri wa kwenda kwa Bwana bila hofu. Tuna ujasiri wa kupeleka maombi yetu bila tatizo. Katika Waebrania 10, hiyo ni Waebrania 10 mstari wa 19. Alafu Wakorintho wa pili 5:21 inasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Hiyo inatufanya tuwe na haki kwa Mungu, tuwe na ushirika na Mungu, tuwe na amani na Mungu. Unajua kama unatenda dhambi, huna amani na Mungu. Unajua kuna kuwa na amani kwa Mungu, alafu kuna kuwa na amani na Mungu. Kuna kuwa na amani kwa Mungu na kuna kuwa na amani, uwe na amani na Mungu. Maana ukiwa na amani na Mungu utamwendea unavyotaka, maana unaye amani naye. Kuwa na amani kwa Mungu ni kwamba huna hofu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamkumbuka Yesu na msalaba kupitia mkate na kikombe cha ushirika mtakatifu. Tunajenga ushirika mkubwa na Mungu kupitia alama ya damu ya ushirika mtakatifu. Tunajenga uhusiano mwema kwa alama ya mkate. Anasema katika Isaya 53 mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa maana yake nini hapa? Kitu cha tatu, uponyaji wa magonjwa kupitia damu ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kupigwa kwa Yesu tupate uponyaji. Napenda nikwambie kitu kimoja kwamba kwa imani unapoenda kupokea kikombe hiki leo na mkate huu leo, unaenda kupokea uponyaji wa mwili wako kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Ni alama ya kupokea uponyaji wako. Kuna watu watapona, kuna watu wanapona baada ya kushiriki meza ya Bwana. Kuna watu wanapona baada ya kupokea mkate, lakini kuna watu wanakufa wakishiriki vibaya. Kuna watu wanakufa wakishiriki wakiwa na dhambi, lakini waliojitakasa, waliomwomba Mungu msaada wa Mungu. Sasa nikwambia haina sababu ya kuacha kushiriki meza ya Bwana kama huna dhambi za kudumu, maana kuna dhambi za kudumu, hizo ni ngumu sana zingine kuondoka. Lakini kama umeachana na dhambi ukageuka, haya mengine ya kukunasa maneno na nini vinavyokuja ni vyepesi kwenda kwa Mungu kwa rehema na akaachilia. Lakini kuna zile mwingine unakuta kwamba yuko kanisani lakini ana nyumba ndogo, yuko kanisani lakini hana wala hawala nje. Mwingine ana kuna wengine hapa Dar es Salaam wanasema kuna mafiga matatu. Sasa huyo mtu ni tatizo sana. Mafiga la kwanza mume wake, la pili anampa hela, la tatu anampatia mapenzi manunuzi. Sasa haya mafiga matatu hayo lazima abomoke mawili, baki moja la ndoa, vinginevyo kifo. Ndio maana wengi wanaogopa ushirika, wanakimbia. Haleluya. Siku kama hii ni siku ambayo kila mmoja anasema tulingoja kwa siku nyingi. Tunakwenda kwa Bwana kushiriki naye kwamba Bwana wangu ni mwema, tena kwa maombi ya ndani sana kwamba Bwana tunakupenda. Tunakumbuka Kalvari, tunakumbuka Kalvari, tunakumbuka Kalvari, tunakumbuka msalabani, na kwa ajili ya kupigwa kwake tunaponywa magonjwa yetu. Namba 4, faida ya ushirika. Tunapata ulinzi kupitia damu ya Yesu. Tunapofanya kitendo hiki kwa imani, nasema kwa imani, maana si kwa kuona, kwa imani tunapokea ulinzi. Unapokwenda kushiriki mkate na kikombe, unaikumbuka ulinzi ule ambao Yesu aliweka pale kwa damu yake. Ile damu iliyomwagika pale msalabani tunaikumbuka kwamba ni ulinzi wetu, ni ulinzi dhidi ya mapepo na majini na mamlaka zote hazitaweza kukunasa kwa sababu wewe kwa imani umekaribia msalaba wa Yesu. Haleluya. Nao wakamshinda Kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ufunuo 12:11. Israeli, ile damu walioiweka katika miimo ya milango ilifanya ulinzi kwao ili wazaliwa wao wa kwanza wasiuawe. Damu hiyo iliwakilisha mwana wa Mungu aliyechinjwa kabla ya misingi ya dunia kuwekwa. Hiyo tunaisoma katika Ufunuo 13 mstari wa 8 inasema, na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima, kila ambaye na watu wote wakao juu ya nchi watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kila ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima ambaye alichinjwa tangu misingi ya dunia. Kwa hiyo Bwana alichinjwa kwa ajili yetu. Lakini la tatu na la mwisho katika faida ya damu ya Yesu, tuna mamlaka dhidi ya Ibilisi na kumshinda kupitia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakuwa na mamlaka na nguvu za ushindi. Kwa tunapoenda kupokea ushirika mtakatifu kwa imani, kuna mambo makuu yanaenda kufanyika ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunatakiwa sana tumwendee Bwana. Tunahitaji tumtafute Mungu wetu aliye hai. Praise pita hapa mbele tuimbe wimbo ili kwamba tuende kwenye maombi ya kuomba rehema kwa Bwana. Pale ambapo unajua unahitaji rehema kwa Mungu, Bwana aweze kukusaidia. Bwana aweze kutuinua. Hatuko watakatifu sana tunavyoweza, lakini Mungu wetu ni mwema, tukimwendea kwa baraka na neema, Bwana wetu hutuhurumia. Ila tu ni kwamba ukienda kuomba msamaha kwa kumaanisha kuacha. Maana toba ya kweli inaleta uzima ni ile ambayo unaungama au unasema kwa Bwana makosa yako kwa kumaanisha kuyaacha. Sio kwamba tena unatoka hapo unarudia, kwa kumaanisha kuyaacha, kuyaambia bye bye, kuyaambia hapana. Kama ni uongo, ambia hapana tangu leo. Kama ni unafiki useme hapana tangu leo. Kama ni uchawi useme hapana tangu leo. Kama ni uovu useme hapana tangu leo. Uwe na uamuzi kutoka ndani kwamba Bwana akutakase. Hata kama ni yale yaliyopita nyuma, Bwana alishaachilia. Leo mwambie Bwana asante kwa sababu ulinisamehe. Nilishaomba msamaha akaisha. Hata kama ulimwaga damu huko nyuma, acha kujali. Bwana alishakusamehe na akisamehe na samehe kabisa. Mradi tulimwendea Bwana kwa uchungu na moyo uchungu na kumwomba Bwana tumetenda dhambi na Bwana tusamehe. Tusimame tafadhali wapendwa. Twende tuimbe kuabudu kwa kifupi alafu tuende kuomba.
Amen. Tufunike macho tuimbe pamoja kuabudu Mungu. Haleluya. Haleluya. Tuko mbele zako
Milele, Mwokozi wangu, naja kwako leo, nakuja kwako Bwana, nikijitambua mwenyewe jinsi nilivyo, udhaifu wangu, unyonge wangu, dhambi zangu nazileta kwako Bwana. Unisamehe Mungu, unitakase Bwana, takasa maovu yangu, takasa ubaya wangu, takasa maisha yangu, takasa nafsi yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Naja kwako Bwana, nahitaji msaada wako, nahitaji nguvu zako. Damu yako Yesu inisafishe, nisafishe Bwana kwa hisopo, niwe mweupe kuliko theluji. Unioshe Bwana dhambi zangu ambazo ni nyekundu ziwe nyeupe kama sufu. Baba, nakusihi nisafishe Bwana, sistahili Bwana leo na kuhitaji wewe, nahitaji msaada wako. Ni mengi nimekukosea katika mawazo, katika matendo, na hata nimekosa kutotenda yale unataka niweze kuyatenda. Baba, nakusihi unihurumie pale nilipokuwa mvivu katika ibada zako, Baba unisamehe. Pale nilipokuwa mnyonge katika utumishi wangu, Baba unisamehe. Pale ambapo sikutoa fungu la kumi kama inavyostahili, Baba unisamehe. Tangu leo ninasimama na kusema nitafanya kama mapenzi yako yalivyo. Fungu la kumi nitatoa kama agizo lako lilivyo. Maisha yangu nitaishi maisha matakatifu kama unavyotaka niwe. Nisamehe Bwana, najuta mbele zako, sistahili kabisa kuinua kichwa changu kwako, sistahili kabisa kuinua macho yangu mbele zako. Naomba unisamehe, naomba unioshe kwa damu yako Yesu, maana damu yako ina nguvu, ina uwezo, ina mamlaka ya kunifungua hata vifungo vyote vilivyofunga maisha yangu, vifungo vya kimwili na vifungo vya kiroho, na vikemea vyote na viondoa leo vyote kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu napokea ukombozi, kwa jina la Yesu napokea kufunguliwa, kwa jina la Yesu napokea msamaha, na damu ya Yesu inisafishe, inioshe katika jina la Yesu. Amen. Hebu omba sasa mwenyewe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo aliye hai, Baba, maana ni Baba wetu wa uzima, Mwokozi wetu aliye hai, nasi naja kwako Bwana, sistahili kamwe mbele zako Bwana, nahitaji msaada wako pia, maana wewe ni Mungu uliye mtakatifu, hakuna anayejiita mtakatifu mwenyewe, lakini tunahitaji msaada wako sana, tunahitaji nguvu zako sana, tunahitaji ukombozi wa damu yako Yesu, wewe kutusaidia kuishi maisha yenye kupendeza, maisha yenye upendo, maisha yenye amani, maisha yenye furaha, maisha yenye ushindi, maisha ya baraka, maisha ya upendo, maisha ya kutumikia wewe. Pale ambapo tumeshindwa Bwana utusaidie. Na waweke watoto wako mikono mwako, watakase kwa damu yako, watakase kwa ushindi wako. Onekana kwao kwamba wewe ni msaada wao. Neema yako Baba ionekane Mungu, na utukufu wako dhihirike Jehova, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tunakutukuza Mungu wetu aliye hai, tunakusifu Baba, peke yako ni Bwana. Bwana, asante kwa sababu unaweza. Bwana, asante kwa sababu unatenda. Tunaamini kwa imani umeturehemu, kwa imani umetuhurumia, kwa imani umetutakasa, kwa imani umetuweka huru katika jina la mwanao Yesu Kristo. Tunashuka mbele zako Bwana tukihitaji msaada wako na nguvu zako na uwezo wako na mamlaka yako na ushindi wako Bwana, katika utukufu wa Yesu Kristo, katika utukufu wa mwanao Yesu tunakaribia kwako Baba, katika utukufu wa jina la Yesu tunafika kwako Jehova, katika utukufu wa jina la Yesu tunashangilia mbele zako Mwamba uliye hai. Asante Bwana wa mabwana, asante Jehova, asante Bwana wa majeshi, asante Bwana wa mabwana, asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ushindi wako, asante kwa baraka zako, asante kwa utakatifu wako, asante kwa rehema na nguvu. Asante Jehova mwenye ushindi. Tunamshukuru Mungu kwa ni mwema, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.